Kwa ujumla, taasisi yetu ya mifupa ya MOI ndio taasisi pekee nchini ambayo inaongoza katika kutoa matibabu, elimu, utafiti na huduma zote zinazohusiana na mifupa, majeruhi pamoja na mishipa ya fahamu. Sasa nikizungumzia idara yetu ya mifupa na majeruhi, tunaona wagonjwa wa aina mbalimbali ambao kwa kifupi wanaweza wakawa makundi mawili. Kuna wagonjwa wanaokuja hospitalini kwetu kwa ajili ya dharura ambao wanakuwa wamepata ajali, ajali za magari, ajali kazini, kuanguka kwenye miti au kwenye majengo marefu, kupigwa au kupigana na kuwa na majeraha mbalimbali. Basi hao wote huwa tunawahudumia. Na huduma zetu ni pamoja na tiba ya madawa ya kawaida, lakini kubwa ni operation ili kuripea vile ambavyo vinakuwa vimeharibika, kama ni mfupa uliovunjika, nyonga iliyochomoka au majeraha mengine yote ambayo mgonjwa anakuwa amepata. Wagonjwa aina ya pili ni wale wagonjwa ambao wanakuwa wanaumwa kwa muda mrefu, au tunaita ni orthopedic patients. Wanakuwa wanaumwa mifupa pamoja na misuli na uti wa mgongo kwa ujumla. Wagonjwa hawa baada ya kuwafanyia uchunguzi kutumia vifaa vyetu ambavyo tunavyo, na katika hospitali yetu tuna vifaa vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kuchunguza mtu mwenye matatizo ya mifupa pamoja na uti wa mgongo. Tunaanza na x-ray, tuna CT scan, tuna MRI, tuna cath lab ambayo tunaweza kutumia kuchunguza chochote ambacho kinakuwa kimejitokeza. Basi wagonjwa wa aina hiyo baada ya uchunguzi wanafanyiwa pia matibabu, na matibabu yetu yana range, kwanza yanahusisha wote watu wazima na watoto wadogo, na yana range kuanzia operation za mifupa mirefu ya mikono na miguu, lakini pia operation za nyonga, operation ya magoti, operation ya bega, operation ya ankle joint na pamoja na viungo vingine vyote vidogo na vikubwa katika mwili. Lakini pia kubwa tunafanya upasuaji wa uti wa mgongo au spine surgery, ambapo operation zake nazo zimegawanyika makundi tofauti tofauti. La kwanza likiwa ni majeruhi, kama mtu ameumia uti wa mgongo, lakini ya pili ni magonjwa yale ambayo yanatokana na umri, siku zinapokwenda, tunaita degenerative spine diseases ambazo zinaweza zikahitaji operation. Tukishasikia kuna disc prolapse, kuna discectomy, kuna kubana kwa uti wa mgongo au spinal stenosis ambayo inabidi kufanya operation ya kuongeza ile njia, lakini kuna kulegea kwa ile mifupa ya mgongo, kwa tunafanya stabilization kwa kutumia instrument, vifaa mbalimbali. Lakini pia kuna maumivu ya mgongo ambayo yanakuwa hayana sababu ya moja kwa moja, yani hakuna uvimbe, hakuna kuvunjika, lakini mtu anakuwa anaumwa mgongo, anadhikika kwa maumivu ya mgongo. Basi tuna tiba za aina tofauti tofauti, na tiba ambayo ni ya kisasa zaidi ni ya kuchoma sindano za mgongoni, sindano maalum na zinachomwa kwa utaalamu maalum, ambazo na zenyewe huwa zinawasaidia wagonjwa kuondoa maumivu ambayo wanakuwa nayo kwa muda mrefu.